17 kuanzia mstari wa kwanza. Yeremia 17 kuanzia mstari wa kwanza, aliyepata atusomee.
Inasema, dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma
Ehe. Dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma
na kwa ncha ya almasi,
na kwa ncha ya almasi,
imechorwa katika kibao cha moyo wao
imechorwa katika kibao cha moyo wao
na katika pembe za madhabahu zenu.
na katika pembe za madhabahu zenu.
Na wakati huo watoto wao wazikumbuka
Na wakati huo watoto wao wazikumbuka madhabahu zao na maashera yao
madhabahu zao na maashera yao karibu na miti yenye majani mabichi
karibu na miti yenye majani mabichi
juu ya milima mirefu.
juu ya milima mirefu.
E mlima wangu
E mlima wangu
wa uwandani,
wa uwandani,
nitatoa mali zangu za hazina zako
nitatoa mali zako za hazina zako
zote ziwe nyara,
zote ziwe nyara,
na mahali pako palipoinuka kwa sababu ya dhambi
na mahali pako palipoinuka kwa sababu ya dhambi
katika mipaka yako yote.
katika mipaka yako yote.
Nawe, naam, wewe nafsi yako
Nawe, naam, wewe nafsi yako
utaachana na urithi wako
utaachana na urithi wako niliyokupa,
niliokupa, nami nitakulazimisha
nami nitakulazimisha
kuwatumikia adui zako
kuwatumikia adui zako
katika nchi usiyoijua.
katika nchi usiyoijua,
Maana umewasha moto
maana umewasha moto
katika hasira yangu
katika hasira yangu
utakaowaka milele.
utakaowaka milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa unaona neno la Bwana linasema kwamba dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na ncha ya almasi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kama dhambi, kama wacha tutoke kwa dhambi tuje duniani. Kama almasi imeandika mahali, utafuta na nini? Bwana Yesu asifiwe. Almasi imeandika mahali, utafuta na nini? Fedha imeandika mahali, utafuta na nini? Chuma imeandika mahali, utafuta na nini? Sasa unakuta dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na ncha ya almasi. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha hii inadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliyeandika? Bwana Yesu asifiwe. Nani aliyeandika? Si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wao wenyewe ndio walijiandikia, wakajiweka kwa ile miungu yao. Neno linasemaje? Dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi, imechorwa katika vibao katika kibao cha moyo wao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii ni kitu ambacho umevalishwa, ni kitu ambacho umefundishwa, ni kitu ambacho haukuzaliwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama tuseme kwa mfano, kuna dini, ukienda kusomea ile dini wanakufundisha maadili ya dini, na hata ukianza kufundisha, kama kuna mkubwa amekutembelea anataka asikize vile unafundisha, kama unafundisha vile ulifundishwa. Na ndio maana kuna dini zingine mwaka huu ameshapewa syllabus ya mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Kama hapa ninafundisha dhambi ya chuma, mjini wanafundisha dhambi ya chuma, wesi wapi kunafundishwa dhambi ya sababu ni syllabus wamepewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile syllabus wanapewa ili wasiende nje ya maagano. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa kanisani, yale mafundisho yameandikwa kwa moyo wao. Wanajua hii ni Jumapili, hii ni Jumapili ya kitu fulani, hii ni Jumapili ya matoleo, hii ni Jumapili. Kanisa zote kama hapa kusema kwa Super Power, kwa makanisa yote ya Super Power, kama ni leo ni siku ya matoleo, ukienda mjini wanatoa, ukienda Mdoro wanatoa, ukienda Voi wanatoa, ukienda Dar es Salaam wanatoa, ukienda Arusha wanatoa, sababu wamepewa syllabus. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale mambo waliwekewa yameandikwa katika vibao vya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza rafiki yako, ni nini umeandika kwa moyo wako? Bwana Yesu asifiwe. Halo. Sasa katika kibao cha moyo wao na katika pembe za madhabahu zenu. Unaona hapa kuna badilisha. Wao waliandika katika vibao vya mioyo yao, si ndivyo? Lakini madhabahu yako bado inatia nguvu kile kiliandikwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikuwa nikifundisha nikisema, unajua kuna vitu, kuna wimbo ingine nilisikia wakiimbwa mahali kwamba Mungu wangu ni Mungu wa Biblia. Biblia iko na Mungu zaidi ya 1000. Bwana Yesu asifiwe. Ujue superpower ni Mungu. Halo? Sijui mnaelewa? Superpower ni nini? Ni Mungu. Si ni hivyo? ACK ni nini? Ni Mungu. Katoliki ni nini? Ni Mungu. Halo? Sijui tunaelewana? Halo? Hapo naona kila mtu ameenda nje kidogo. Itabidi hiyo somo nifundishe Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kwamba mahali popote unaenda na unaabudu Mungu hapo kwa jina gani? Tuko hapa kwa ajili ya jina gani? Hapa. Mtu akipita hapa anasema hii kanisa gani? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi nakufundisha, sitaki ukae kwa misingi ya dini, nataka ukae kwa misingi ya Mungu. Halo. Sababu kuna mwingine akiambiwa dini yangu inafanya hivi, mtakosana, mtapigana sababu ya kitu ambacho hakiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba dini yangu, dini yangu, lete hapa dini yako nione. Utaleta nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kila waliandika katika mioyo yao, kwa tumeandika katika madhabahu zetu. Tumeelewana? Sasa kama dhambi ya kwetu, wacha vile tunajifanya watakatifu, turudi nyuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Turudi nyuma kidogo. Sasa kama babu yangu alikosa dhambi ambayo iliandikwa na kalamu ya chuma na ncha ya almasi, na akaapiziwa wewe na uzao wako, alafu mimi nimepata kaneema. Nasema kaneema sababu sisi wote si safi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nimepata kaneema ka kutoka kwa yale madhabahu ya kwetu ili nitangaze ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Nitafanyaje ili hii yenye imeandikwa na almasi ifutike? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua kuna vitu vingi tumejiwekea na sisi wenyewe tunaendelea kugongelea muhuri. Sasa kwa madhabahu yako unafaa kujua yanasoma nini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasikia tu saa hiyo madhabahu, njooni mnivunjie madhabahu, naomba mnivunjie madhabahu. Ukimuuliza madhabahu ni nini, hajui. Iko wapi tuvunje? Tuje na nyundo ama na sururu? Bwana Yesu asifiwe. Si madhabahu itakana ivunjwe, tuje na nini ya kuvunja? Sababu hii ni kitu kiliandikwa ndani ya mioyo ya watu, na vile kwa vile iko kwa mioyo ya watu, alafu madhabahu zetu zinathibitisha kile kiliandikwa kitambo. Sasa wewe ukikaa, wewe unaona ni kama uko sawa, lakini hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ile dhambi iliandikwa kwa kalamu ya chuma na ncha ya almasi. Sasa utakuta wewe ni mkubwa na umeokoka, unaimba, unahubiri, lakini ile dhambi bado inakufuatilizia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani saa ile wewe unafanya huduma mpaka watu wanasema huyu mtumishi kweli anatumia, Mungu anamtumia. Lakini ukijiangalia katika akili zako, ile dhambi bado inafanya nini? Inakufuatilizia. Watu wa kwenu, kuna watu walikuwa waizi, kwa hivyo wewe umeokoka, lakini bado wizi unakufuatilizia. Watu wa kwenu walikuwa waganga, wewe umeokoka, bado wewe uganga inakufuatilizia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajaribu kuhepa, unajaribu kuhepa, bado ndio hii. Unajaribu kuhepa, bado ndio hii inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewana ama nimebaki peke yangu. Sasa unajua iliandikwa katika mioyo yao, na ndio maana tunasema tu tumeokoka, lakini tunafaa kwanza mtu kama mtu uchunguze wokovu wako. Wewe kama wewe ukae chini uchunguze wokovu wako. Wewe kama wewe ukae chini uchunguze utumishi wako. Wewe kama wewe ukae chini uchunguze Mungu unayemtumikia ni nani. Sababu unaweza fikiria tunatumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, lakini baadaye unakuja kushtuka kumbe siye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima mbinu ya maombi ibadilike. Lazima nguvu ya maombi ibadilike. Lazima msukumo ambao uko nao katika Injili ubadilike. Lakini ukijifanya unajua kila kitu, utaanguka pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ukijifanya wewe ndio mtumishi mkubwa, utaanguka pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Inatakikana kila mtu aanze kujichunguza kama atarithi uzima wa milele ama la. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unafaa ujichunguza ukiwa hai. Ni Mungu gani unayemtumikia? Je, na huyo Mungu anajua unamtumikia? Mpaka ajue hapa nilipo kuna mtoto ananitumikia. Na unakuta tuko tunatumika ndio, lakini wengine hata Mungu hajui kama tunamtumikia. Sababu tunaposimama na dhambi ya familia yetu iliandikwa kwa kalamu ya chuma, sasa unakuta hata ukijaribu kung'ang'ana ile dhambi bado inakufuatilizia. Usipokuwa makini utaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana?
Kando na utumishi, unaimba mpaka watu wanaanguka chini sababu ya Roho Mtakatifu ameshuka. Lakini hiyo dhambi inakuwa tu inakufuatilizia wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe makini kila wakati na kila saa kujua ya kwamba kuna kitu kinanifuatilizia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kusema nimeokoka ni rahisi, lakini wewe huwezi jidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Utatuambia sisi, na sisi tunasema ndugu kweli ameokoka, uliona aliimba? Ah, ndugu kweli ameokoka, ah, nahubiri. Ndugu kweli anaokoka, anaomba. Lakini wewe mwenyewe unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inatakikana sisi kama sisi, mtu achukue jukumu lake, wachana na watu wengine. Ng'ang'ana na boriti lako, uliza Mungu, nitatokaje katika hili shimo? Sababu hiyo shimo mpaka ung'ang'ane vile utatoka, na akuonyeshe kama kuna mtu akukutoa, akwambie mtu fulani ndiye atakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tayari iliandikwa na imesemekana kwamba itafanya nini? Itakao waka milele. Yaani umewasha moto, wale waliwasha moto ule unawaka milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na niliwaambia ukitaka kufaulu mara kwa mara, ukipitia changamoto chunguza familia ya kwenu. Ukipitia changamoto chunguza ndugu zako. Ukipitia changamoto chunguza baba. Ukipitia changamoto chunguza maeneo nao kaa, mahali ulizaliwa, ndio ujue vile utatoka katika hiyo changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata huwa siangalii watu. Mimi ninapopatana na jaribu, mimi naangalia ukoo wa kwetu kwanza, ndio priority ya kwanza. Ukoo wa kwetu ni nini kiko ndani? Tangu nitoke nyumbani mpaka huku ninaendeleaje? Tangu nitoke nyumbani mpaka huku ni jambo gani nimeshikilia? Tangu nitoke nyumbani mpaka huku Mungu amenisaidia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima tujue huduma yetu vile iko. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naamini kila mtu akiomba kwamba dhambi yetu imeandikwa kwa damu ya chuma, kalamu ya chuma na ncha ya almasi, na iliandikwa kwa mioyo yao. Kama iliandikwa kwa mioyo yao, alafu inaonekana kwa madhabahu yangu, nitaifutaje katika madhabahu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe uangalie vile sasa tutafuta kwa madhabahu zetu, wabaki nazo wao. Bwana Yesu asifiwe. Ama mjaiona kuna watumishi waizi? Halo. Waizi, lakini mtumishi akihubiri unasema hapa huyu ndio mtumishi ambaye anafaa kuheshimiwa, lakini mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama dhambi imeandikwa kwa kalamu ya chuma na ncha ya almasi, utaenda wapi? Na wakati huo watoto wao uzikumbuka madhabahu zao na maashera yao karibu na miti yenye majani mabichi juu ya milima mirefu. Haujaisikia watu wanaenda mlimani kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Sisi huwa tunaenda mlima fulani, sisi huwa tunaenda mlima wa Lotima, sisi tunaenda mlima wa nini? Sababu Biblia inasema watoto wao wanazikumbuka, hawajafundishwa na mtu. Halo. Na ukienda mlimani ule wa Lotima utakuta watu wako kule wanaomba. Sasa Niambie, kama Biblia inasema iliandikwa kwa kalamu ya chuma na ya almasi, alafu wanaenda kwenye milima mirefu ili kumwabudu Mungu yupi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa milimani, kwa hiyo nyumbani hayuko.
Hayuko, yuko milimani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Halo. Unaweza enda mlimani, inategemea na akili yako. Halo. Unaweza fikiria pale sasa namuomba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kumbe unaomba Mungu aliyetangulia pale.
Kwa milimani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu najua huko milimani ndio mababu zetu walikuwa wakienda kutoa makafara, si ndivyo? Wanachinja, mvua inanyesha. Sasa wewe huendi kutoa kafara huko, unaenda kukaa huko, unaomba kwa sadaka ipi?
Unaomba? Hakuna.
Ile ile mababu walitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba hapa watu, mbona hapa Eldoro kuna watu wanapanda kuomba wako, itabidi nipande hapo nione wanaombea wapi.
Wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kama wanapanda lazima mimi nitaenda kuona, mimi sitaenda kuomba. Halo, mimi nitaenda kuona hao wanaombea wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni nini kinakusukuma mpaka uende mlimani? Umeiga ama umeambiwa na Roho Mtakatifu?
Umeiga. Umeiga mambo ya mababu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Umeiga mambo ya mababu.
Sababu najua kuna vitu tunafanya ambavyo ukiangalia katika ulimwengu wa kiroho hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alisema wakati unafika watu hawatamtafuta Mungu katika milima mirefu, katika miti ya majani mabichi. Watamtafuta Mungu katika roho na kweli. Ni wapi? Roho na kweli ni wapi? Ni mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vile mababu walikuwa wametuzoesha kuenda mlimani, inabidi tu tuende mlima,
Milimani.
sababu walikuwa wameshatuzoesha. Kwa hiyo tunaenda kuita mvua, wanaenda wanatambika, mvua inanyesha. Ho, tunaenda watu leo hawakuvuna, kulikuwa na wadudu wengi, wanaenda wanatambika, wadudu wanapotea.
Chakula kipatikana.
Halo. Lakini sasa kile walikuwa wanafanya sisi hatufanyi. Sasa tumebadilisha, tunakumbuka madhabahu yao, lakini tunajifanya hatuko pamoja na wao.
Na madhabahu yanafuatilia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kama mababu walikuwa wanaenda mlimani kutambika, walikuwa wanaenda na mang'ombe kutambika, walikuwa wanaenda na mambuzi kutambika, alafu wewe hakuna mtu alitakasa huo mlima kwamba itoke kwa mababu ije kwa Mungu muumba mbingu na nchi. Lakini sasa wewe ukaanza na wewe kuenda kumuomba Mungu pale kwa madhabahu yao, halafu niambie hamko pamoja na wao.
Mko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu akija, kwa mfano, mtu akija hapa ndani ya Super Power, halafu yeye apige magoti aendelee kuomba, mtu aje aangalie kwa mlango, mtu akikutana na mwingine bado atasemaje? Hiyo nani anaomba? Ni mtu ako pale Super Power anaomba.
Anaomba.
Si tunaelewana? Sasa maroho ya milimani inajua. Bwana Yesu asifiwe. Maroho ya wapi?
Ya milimani.
Ya milimani. Sasa ni sisi, kila mtu ajifanyishe mtihani. Halo. Kila mtu ajifanyishe mtihani, ujulikane wewe uko pande gani. Wache ile unaambiwa na watu. Ni wewe ujifanyishe mtihani wewe kama wewe. Ujue mahali uko. Usije ukafa ukifikiria unaingia katika uzima wa milele, Alafu ukachomeka ukaanza kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza jijua ukiwa hapa, na ukishajijua ukiwa hapa, kuna mambo yatafanyika katika ulimwengu wako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asema hivi, hebu tuendelee hapo. Namba 5.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
amelaaniwa mtu yule
amelaaniwa mtu yule
amtegemeaye mwanadamu,
amtegemeaye mwanadamu,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe unamfanya mwanadamu kuwa kinga yako na moyoni mwako.
Umemwacha.
Hao waliandika nini?
Unachoma.
Turudi juu kidogo. Hiyo namba 1.
Dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma
Dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma
na kwa ncha ya almasi, imechorwa katika kibao cha moyo wao.
na kwa ncha ya almasi, imechorwa katika kibao cha moyo wao.
Wow.
Sasa wewe, ile haikuchorwa, wewe unaitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Wao walichora katika mioyo yao, na walipochora katika mioyo yao, sasa sisi hapa sasa tunakuja hapa sasa, afanyaye mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Amemwacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua haijachorwa, na kwa vile haijachorwa, sasa wewe umekosa kitu cha kufuata. Sasa wewe kwa vile umekosa, sasa wewe unafuata nani? Mwanadamu. Na unapofuata mwanadamu unasahau nani? Kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umelaaniwa wewe ambao unafanya mwanadamu kuwa kinga yako. Umelaaniwa wewe ambao unamtegemea mwanadamu na moyoni umemwacha nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee.
Maana atakuwa kama fukara nyikani,
Maana atakuwa kama fukara nyikani. Si watu wengi ni mafukara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu mnategemea mwanadamu, sasa umetegemea mwanadamu anaficha, anafika mahali anakasirika, anakutupa. Sasa unakuwa kama fukara nyikani.
hataona yatakapotokea mema,
Hataona yatakapotokea mema,
bali atakaa jangwani palipo ukame,
bali atakaa jangwani palipo ukame,
katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Sijui ni Mbutini. Tuendelee.
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana,
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana,
ambaye Bwana ni tumaini lake.
ambaye Bwana ni tumaini lake.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Sasa sikiza, tunataka tukuje hapa juu. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo najiweka, jiweke hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi najiweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naona Biblia inasema wale ambao wanamtegemea mwanadamu itafika mahali watakaa kama fukara nyikani, hawatajua saa ile mema yana. Yaani kwa hivyo inaonekana sisi ni mafukara kwa sababu hatujui saa ile mema yanatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nyinyi ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema sasa unakuwa fukara mpaka hata mema yakitokea hujui. Gari lako liko na hujui liko wapi. Mungu nipe la kwangu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Wewe hutaki kuitisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Nataka.
Pate gari. Jina la Yesu. Eh. Pate gari. Ikuje na gari kanisani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unaweza kuwa kwamba yale mema, labda mimi nataka plot. Sasa nimekaa miaka yote nikingojea ploti, wala hata sijui ploti iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wala sijui pesa nitatoa wapi ninunue hiyo ploti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu naona hapa hataona yatakapotokea mema.
Mema.
Kwa hiyo katika maisha yetu kuna mema, lakini shetani ametufunga, ama ni hii almasi iliandika hapa ndiye imetufunga, hata hatuwezi ona mema yakija. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona sasa mema yanakuja, lakini haujui, hautaona yatakapotokea mema.
Mema.
Wewe tangu anze kuishi kuna mema yametokea ukayapokea.
Bado.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema unafika mahali unakuwa fukara nyikani, halafu hujui mema yakitokea. Tayari unakaa tu unashindwa, ushike hii ama ushike hii, nishike hii ama nishike hii. Kama mchezo tulikuwa tunacheza kitoto. Tulikuwa tunacheza kitoto, sijui tulikuwa tunasemaje, mbili ndio unachagua, alafu mahali unafikia mwisho ndio unachukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mchezo eh?
Unachukua yote.
Naona huyu anacheka kama anajua mchezo.
Si kule kucheza makora alafu nacheza alafu nachukua yote.
Halo.
Hello.
Unajua lazima leo tuombe Mungu kwamba sisi ni mafukara nyikani, tunaomba tufungue macho, utufungue akili ili mema yakitokea tupokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani akili yako ikifunguliwa, mawazo yako yafunguliwe, kiroho chako kifunguliwe, saa ile mema yatatokea, utafanya nini? Utapokea. Lakini tumefungwa, saa ile mema yanatokea, macho yetu yamefunga, yanatupita tu hapa mlangoni na yanaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hautaona yatakapotokea mema. Kwa hivyo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuona ndio
Shida.
shida. Mema yako. Na ni kweli, mimi natamani gari na watu wananunua magari. Ukienda kwa yadi ya gari utakuta customer ananunua gari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku magari
Anauza.
yanauzwa na yananunuliwa. Yetu yako wapi?
Utaenda kununua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yetu yako wapi magari?
Yako hapo
Sababu tunaona yani magari yanapita, ya kwetu hatuyao.
hatuyaoni.
Nyumba zinapita, za kwetu hatuzio.
Hazipo.
Viwanja vinapita, vya kwetu hatuvio.
Hatuvioni.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakula pilau kila siku, za kwetu zinapita hatuzio.
Hakuna.
Zioni.
Tunangojea mimi nilikula pilau Christmas, sasa sijui tungojea Christmas tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningekuwa na remote, ningekuwa na switch ya haraka kwa Christmas.
Inakuja mbio.
Inakuja mbio, pilau tunakula, tunaalikwa kwingine, tunaenda tunachinja mbuzi, tunakula nyama mpaka tunasikia raha.
Kesho. Mpaka kesho. Nakula nyama mpaka kesho.
Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sababu vitu za kwetu zinapita hatuzioni.
Hakuna.
Yaani
Haziko.
hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame,
Kame.
katika nchi ya chumvi isiyokaliwa Na watu, lakini Ngutini watu wanakaa.
Na chumvi iko tu.
Halo, Ngutini watu wanakaa. Si kuna watu Ngutini?
Na ni hali ya chumvi hapa.
Na nasema utakaa nyikani, nchi yenye chumvi.
Hapo.
Naona wadozi wako Ngutini ama vipi?
Wengi wamejenga sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mahali tunafikiria ni pabaya, kuna mwingine amefunguka macho, anaona hii ni mema.
Na ni jangwani.
Mahali tunasema Taveta hakuna mtu anaweza lima akafaulu, mwingine analima anafaulu.
Sana tu.
Kwa sababu yeye anaona mema ya kipi.
Yakipita anachukua.
Tukiwa hapa hapa. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huko kwetu kuna shamba. Hakuna mtu amepanda watermelon kanta mbili hivi. Na kuna ukipanda si unapata pesa. Sasa angalia mema kama hiyo inatupita tu tukiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna tumema twingine tudogo. Labda kuna shamba ukiotesha mahindi utavuna gunia 3. Sasa hata uoni hii kazi yote nani afanye? Na ukiwa na gunia 3 ya mahindi kwa nyumba, si mema hiyo.
Unafurahi.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa ifike mahali tupanue akili, Mungu atuonyeshe mema yetu. Yakipitia hapo, unaona hii ni mema, ni yangu hii. Unaiwekea road block, we upiti hapa, ingia hapa kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hizi vitu zote tunaona kuna watu hapa Taveta hawafanyi kazi, lakini wanakula vizuri kuliko sisi ambao tunafanya kazi.
Kula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaenda tu shambani, nitafutieni watu wa kibarua. Wamekuja. Kila mtu kipimo mia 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 wanapima. Akishapanga anaenda nyumbani. Ana watch TV, mwingine hata ni mlevi, anaenda analewa, atakuja jioni. Wewe umemaliza vipimo vingapi? Viwili, shika pesa yako. Wewe vingapi? Vitatu, shika pesa yako. Wewe vingapi? Vinne, shika pesa yako. Ah, sawa, tuonane kesho. Yeye ameenda nyumbani.